Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako unakuwa unasikiliza matangazo yetu. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali sana unaweza ukalike pia na kusubscribe B1 TV. Itakufanya uwe wa kwanza kuwa unapata kila notification kutoka kwetu. Na mimi Rajabu Akili Kabonga, the one and all in town DJP. Na hapa unasikiliza B1 TV. Ni kwamba majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yameweza kulaani vikali maneno ama taarifa za habari za uongo ambazo zinatolewa na M23 na RDF ya kusema kwamba ndege za kivita za FARDC zimeweza kutembea katika maeneo yao na hivyo kuweza kuvuruga ule mpango wa CCLF, na huku pia FARDC ikiwaangushia lawama M23 kwamba ni wao ndio wanaosababisha ule mpango wa Luanda kuweza kukwama, maana wanashindwa kuheshimu mpango wa kusitisha mapambano. Hayo ndio tutakwenda kuyazungumzia siku ya leo, na pia tutagusia kuhusiana na habari za ugonjwa wa Mpox ambako Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inapitia changamoto nyingi sana, inapitia wakati mgumu, na hizi taarifa tuliweza kuzisoma asubuhi. Sasa mchana huu tunaweza kuzichambua ili tupate picha kamili ya nini ambacho kiko kinaendelea, na serikali inasimamia wapi, inafanya nini ili kuweza kusaidia wananchi wake kutokana na ugonjwa wa Mpox ambao unazidi kusumbua. So tuanze kwanza na hili hapa kwamba afya ya ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekuwa ni jambo la kusikitisha sana. Linasikitisha sana kuona kwamba viongozi wa nchi hii wanashindwa kuzingatia mambo ya kiafya ili kwamba wananchi ambao wako wanakabiliwa na ugonjwa huu wa Mpox waweze kupata matibabu sahihi. Ni kwamba kumetengwa milioni 10 ya dola. Milioni 10 ya dola, di mio, hapana di mil dolari, di mio ya dolari ambazo zimewekwa ili kuweza kusaidia watu ambao wako wanasumbuka na huu ugonjwa, vaccine ianze kutolewa, chanjo, watu waanze kupewa chanjo, maana chanjo kidogo imechelewa kupatikana. Serikali ilikuwa bado ingali inajipiga piga. Sasa kuna vidonge ambavyo viko vinatolewa kwenye mahospitali, lakini cha ajabu ni kwamba wananchi wako wanakwenda kwenye hospitali ambazo wakiwa ni wagonjwa huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini, wanafika hospitalini badala ya kusema kwamba waweze kupewa matibabu sahihi, waweze kupewa wapewe vidonge ambavyo vitawafanya wao wanywe hata siku kadhaa kwa sababu ya kuweza kumaintain, wako wanapewa vidonge vichache. Ni wananchi ndio wanalalamika hivi, na hizi ni taarifa tumezisoma asubuhi. Wananchi wanalalamika kwamba wanapewa vidonge vichache na kisha baadaye wanaambiwa kwamba vinavyobaki nendeni mkanunue kwenye maduka ya dawa. Jamani, waende wakanunue kwenye maduka ya dawa. Inakuwa ni jambo la kushangaza sana. Maana vitu kama hivyo hauwezi ukavichukulia kwa jinsi watu wanavyofikiria. Ni kwamba ugonjwa umekuja unatibiwa bure, kisha unaambia mtu kwamba aende akanunue dawa kwenye maduka ya dawa, ili pesa yeye amezitoa wapi? Maisha ambayo wako wanaishi ni maisha magumu sana, na tena ni watu ambao wapo kwenye makambi ya wakimbizi, wametoka maeneo mbalimbali, wamekimbia vita, wamekuja katika hizo kambi, na haya magonjwa yanawagusa sana watu ambao wapo katika haya makambi. Ni maana wao wanaishi katika ule msongamano, wako wote wanashikana muda wote, wanabanana banana. Kwa hiyo mmoja tu akiwa anaguswa na huu ugonjwa ni lazima atamwambukiza mwingine. Kwa mfano, chukua kwamba familia moja ambayo ina watoto 4, 5, 6, wote wanalala sehemu moja. Kwa hiyo mmoja akiambukizwa na huu ugonjwa akijikuna tu lazima ataambukiza wengine. Na ndio hali ambayo watu wako wanapitia kwa maeneo ya Kivu ya Kaskazini, ni kwamba wanashindwa kupata matibabu kwa sababu wahudumu wa afya wanawaambia waende wakanunue matibabu kwenye maduka ya dawa, wakati madawa yapo kwa ajili ya wao kuweza kupewa dawa za bure, licha kwamba chanjo kamili ya kuweza kumaliza kabisa ugonjwa bado haijakuja, lakini serikali imesema kwamba itajitahidi na iko inajitahidi, hivi karibuni chanjo itaanza kutolewa na ili wananchi waweze kupata chanjo hiyo ambayo itawasaidia wao kuweza kurecover na kuendeleza maisha yao.
Lakini kwa asilimia kubwa ni kwamba watoto ndio wanaoathirika sana na huu ugonjwa wa Mpox. Ukiangalia vizuri, asilimia kubwa sana ni watoto. Kuna wengi wanaiona tu kwa picha, wanasikia, lakini hawajaelewa zaidi sana ikoje. Na wakati itaingia kwenye sehemu zingine zingine na ianze kutawala, so watu wengi watajikuta kwamba wamekuwa ni wahanga, maana wanapuuzia ugonjwa wa Mpox. Na pia hata baadhi ya wahudumu pia na hata serikalini, baadhi ya viongozi wa serikali pia wanapuuzia huu ugonjwa, wanauona kama ni ugonjwa tu wa mzaa, lakini ukizidi kukomaa unaweza kuwa ugonjwa hatari sana, maana umekwisha kuwa watu zaidi ya 500 ndani ya mwaka mmoja. Sasa fikiria kwamba dawa yake kama haipatikani itaua watu wangapi kwa wakati mmoja. Bukavu, katika hospitali moja, kati ya watoto 10 ambao walikuwa ni wagonjwa, watoto 4 wamefariki dunia. Kwa hiyo uone kama ni ugonjwa ambao sio ugonjwa wa kawaida, ni ugonjwa mkubwa na bado unazidi kupamba moto. Pia ni kwamba wahudumu wa afya wanasema kwamba kuna waathirika watu ambao ni wahanga hawa waliohama makazi yao 400,000, watu 400,000 ambao wamehama makazi yao, wapo katika makambi ya wakimbizi, ndio wengi haswa haswa ambao wameathirika na huu ugonjwa wa Mpox. Kwa hiyo serikali inaomba kuweza kuingilia kati ili iweze kuwasaidia wananchi kutokana na madhila haya ya Mpox, maana ni ugonjwa hatari na unatisha kabisa. Yaani ugonjwa huu unatisha kabisa, ni bora tu usikie hivyo hivyo, lakini usikumbane nao. Ukikumbana nao inakuwa ni balaa mno. Kwa hiyo sasa serikali pia imeweza kukaa chini na waziri mkuu na watu wengine ambao wanasimamia afya na kuweza kuongelea hili swala na kutenga milioni 10 ya dola ambayo itatumika ili kuweza kuwahudumia watu ambao wako wanahangaika kulingana na ugonjwa huu wa Mpox. Na kwa ushauri tu ni kwamba kaa mbali sana na wanyama wote ambao wamekufa porini pasipokuwa na wewe kumjua amekufaje. Kwa hiyo mnyama huo usimchukue ili uende umgeuze kitoweo umle, itakuwa ni hatari sana kwako. Na kitu kingine pia, vitu kama mende hivi, acha kuwagusagusa wadudu, panya hivi. Panya kama amekufa ama umemwona usimguse, achana naye, maana hao ndio wanaokuwa na huo ugonjwa wa Mpox, na unaanza kama mapele mapele hivi, homa, na unaposikia hizo homa hivyo ama mapele usiyavunje, nenda hospitali na utaweza kutafutiwa jinsi ya kuweza kupewa matibabu ili uweze kushughulikiwa vizuri. So hii ni Baraka1 TV. Na jambo jingine ni kwamba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia Wizara ya Ulinzi, hapa nazungumzia jeshi la taifa la FARDC ambalo ndilo jeshi pekee ambalo linalinda nchi pamoja na mipaka yake na wananchi, linawashutumu RDF ya Rwanda pamoja na M23 kwa kutokuheshimu ule mpango wa kusitisha mapambano wa CCLF ambao umeweza kutolewa. Kwanza ilikuwa ni Treve Humanitarian ambayo US iliweza kuiomba serikali ya Kongo na wapiganaji wengine kwamba waweze kuachana na kupigana ndani ya wiki mbili ili waweze kuruhusu watu wa misaada wa Umoja wa Mataifa waweze kuingia katika makambi ama katika vijiji vya watu ambao walikuwa wako wanabanwa ili waweze kusaidiwa. Lakini katika wakati huo huo ndio wakati mzuri ambao pia M23 waliweza kuutumia ili kuweza kuingia katika makazi ya watu na ili kuendeleza mapambano. Unaona? Yaani wao walifanya kwamba wakati FARDC wao wanasimama, wanatulia, hawaendelezi mapambano, hawapambani, wao ndio wakaendeleza sasa kuanza kupambana na hivyo kufanya kuendelea kuchukua baadhi ya vijiji huku FARDC wakiwa tu wanatekeleza ule mpango wa CCLF. Sasa baada ya hapo pia ikabidi wazalendo na wao wakaona pana, hii hali kama hii hatuwezi kuiacha, maana tukiacha itakuwa ni hasara sana kwa taifa. Kwa hiyo ikabidi wazalendo na wao pia waanze kujibu mashambulizi na kuingilia kati. Sasa hapa tarehe 25 ambao ni juzi, baada ya M23 kuweza kujaribu tena kushambulia position za FARDC pamoja na za Wazalendo, bahati nzuri wakaweza kukutana na moto kutoka kwa Wazalendo kiasi kwamba wakashindwa kuendelea mbele jinsi walivyokuwa wanataka kupitia Lubero washuke mpaka Butembo ili waweze kuchukua maeneo mengine. Kwa hiyo sasa wakaweza kutoa taarifa kusema kwamba jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limeweza kutumia ndege zake za kivita kuweza kwenda maeneo ya ambako wao wanadhibiti na kuwashambulia, kitu ambacho wanavuruga utaratibu wa CCLF. Unaona? Sasa ikabidi FARDC nayo pia iweze kuitetea. Yaani FARDC iko inaitetea kama vile mtoto. Unaona? Hapana, sisi tunashangaa kuona kwamba M23 wametoa tangazo kwamba sisi tumevuruga mpango wa CCLF, tumeenda kuwavamia na ndege zetu za kivita. Sisi kuanzia kwanza hizi siku mbili hatujarusha ndege kwa sababu ya hali ya hewa. Jamani, jeshi la taifa ambalo liko nyumbani kwako, jeshi la taifa ambalo linadhibiti nchi, uko unajibembeleza kwa adui. Hebu angalia jinsi Israel alivyofanya kwa Hezbollah. Ona jinsi Israel anavyofanya kule Mashariki ya Kati. Haulizi, akuuliza. Alifanya kuona kwamba bomu moja inaingia kwake, risasi inaingia kwake moja kwa moja, akamuru vikosi. Leo kule ni kulia na kusaga meno. Angalia jinsi Mrusi naye alivyofanya hapa katika jimbo la Kursk wakati vikosi vya Ukraine vimeingia jimbo la Kursk na kujaribu kuyumbisha usalama wa Urusi. Urusi imetuma vikosi pale, wanapiga wa Ukraine, wanakufa kama nyama. Sasa jeshi la taifa la Kongo liko linajisumetre mbele ya M23. Wako wanatoa makomunikio wanalia kama vile ni kujitetea kwamba hapana, sisi hatukufanya hivyo, unaona sisi hatukufanya hivyo. Jeshi la taifa. Na jambo jingine kwamba unakuta FARDC kuliko waende wananyang'anya vijiji ambavyo M23 wamekwisha kuchukua, wao wako wanakaa kufanya defense. Na defense yenyewe pia wako wanakaa kuanza kulalamika. Wanaanza kulalamikia M23. Wao waheshimu. Wako wanapigana na sisi walituambia tusipigane, jamani, jeshi la taifa halikaagi kulialia. Inabidi M23 iweze kukungutwa kweli kweli, wapigwe ili waondoke katika ardhi ya Kongo. Tofauti na hivyo hapo hakuna ambacho kitaendelea. Tuko tunasikia habari za chini chini kwamba kuna mazungumzo ambayo yanaandaliwa kisirisiri kati ya Corneille Nangaa, Felix Tshisekedi na watu wengine na wafanyasiasa wengine ili kuweza kuangalia jinsi gani watazungumza ili kidogo kuweza kutuliza pressure ambayo M23 wako nayo ya kuzidi kuendeleza mbele. Ndo habari ambazo tuko tunasikia sikia, lakini bado hatujakuwa na uhakika nazo, lakini ndo ziko zinatokota tokota. Kwa hiyo kama zitakuwa ziko tayari tutakwenda kuzizungumzia na tutaziona zinaishia wapi. Kwa hiyo hiyo ndio hali ambayo FARDC iko inalialia mbele ya 23, wanalia kama watoto wachanga, wakati wao ndio wanatakiwa kuweza kuwapiga watu na kuwaondoa kabisa katika ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hebu tumsikilize msemaji wa jeshi la taifa maeneo ya Kivu ya Kaskazini akiwa analalamikia M23 na kusema kwamba wao wanadanganya, wao ndio wako wanavuruga usalama na sio jeshi la taifa la FARDC. So hii ni Baraka1 TV, endelea kuwa pamoja na sisi, share, subscribe, like ili uwe wa kwanza kuwa unapata kila habari kutoka kwetu. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only in town, DJP.
Nous portons à la connaissance de l'opinion que le M23/RDF ont tenté de couvrir à travers les différentes communications de ce dimanche 25 août leurs multiples violations du cessez-le-feu en cours.
Tukutane tena wakati mwingine. Umma ya kimataifa kwamba M23 RDF wamejaribu kudanganya umma kupitia machapishi ya tarehe 25 mwezi wa 8 kwa jinsi wanavyoheshimu makubaliano ya kusitisha mapambano.
Dans leur communiqué officiel, signé ce 25 août, il parle d'un aéronef des forces armées de la République démocratique du Congo qui aurait survolé les zones de Lubero et Rutshuru.
Taarifa yao rasmi iliyosainiwa tarehe 25 mwezi huu wa 8 ikizungumzia ndege ya kivita ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwamba iliruka katika maeneo ya Lubero na Rutshuru.
En effet, il s'agit là d'une tentative d'aveugler l'opinion, car c'est depuis 48 heures qu'à cause des problèmes de météo, aucun aéronef des forces armées de la République démocratique du Congo ou des partenaires n'a pu prendre les airs au Nord Kivu.
Hiyo ni namna ya kujaribu kupumbaza umma. Saa 48 hakuna ndege yoyote ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ama ya mshirika wake ambayo imeruka kulingana na matatizo ya hali ya hewa maeneo ya Kivu ya Kaskazini.